Breaking news. Dua zenu wa Tanzania. Weekend haikuwa nzuri kwa upande wa ndugu yetu katika muziki wa Bongo Flava pamoja na ndugu wa rafiki yake aliyefariki weekend hii. Inasemekana walikuwa wametoka out. Baada ya glasi mbili tatu, mmoja wao akapoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Inasemekana tangu siku ya tukio mpaka leo MSAMI bado hajaonekana alipo. Wapo wanaosema anashikiliwa na jeshi la polisi, wapo wanaosema ameamua tu kuzima simu zake, na wapo ambao hawajui hata kinachoendelea. Ndo kina mimi hao. Kama kweli umetokea msiba, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Swali, je, baada ya kupata changamoto kwa ndugu yetu MSAMI, je, yupo wapi?
Oh,
Halo MSAMI?
MSAMI.
Nani anaongea, meneja yake?
Ni meneja yake.
Halo?
Meneja yake.
Halo?
Halo, halo, halo.
Nani anaongea?
Unaongea na meneja yake, wanamtaja hapo. MSAMI.
Meneja wa MSAMI. Sawa sawa. Unaitwa nani chief?
Sakio.
Sakio bwana, namtafuta MSAMI.
Ikiwa shida ya kiofisi tukaiongea. Ikiwa kama sio kiofisi inshallah tukamdie mkuu alipochukua namba.
Sawa sawa. Manake
Kama itakuwa biashara tuongee.
ninazo namba zake za kutosha, lakini naona zote hazipatikani kawaida pamoja na WhatsApp. Ya, mimi natokea Clouds, naitwa Soudy Brown.
Okay.
Ya, nilisikia amepata matatizo ndio maana nimempigia simu kutaka kujua kitu gani kinaendelea.
Ana matatizo lini?
Usiku wa kuamkia jana.
Mimi niko mkoani hata sijui.
Wewe umewasiliana naye mara mwisho lini?
Na niko juzi.
Sasa juzi hiyo hiyo ndo amepata changamoto. Mliongea nini? Mlizungumza nini wewe na MSAMI?
Tuwazua kuhusu swala la kufanya video nyimbo yake mpya.
Aha, sasa nasikia alikuwa na jamaa mmoja ambaye ni promoter wa muziki kutoka Mbeya. Wakaenda kupata burudani kidogo. Kwa bahati mbaya, promoter huyo akajirusha kwenye swimming pool, na kwa kuwa hana skills za kuogelea akapata changamoto. Sasa nasikia huyo mtu amefariki na MSAMI amekamatwa, yuko ndani. Ni kweli?
Yaani taifa hizo sina bro.
Sasa tunamtrace vipi ndugu, anakana nani?
Yaani hapa nyinyi MSAMI anaishi na demu wake.
Naomba namba ya Shemela baba. Alafu nasikia yeye pia na Shemela wako ndani, ila naomba hiyo namba alafu nijaribu kumvutia waya. Muki!
Oh, Sudi inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi?
Oh, niambie.
Ase fresh. Bila shaka upo kituo cha polisi unamsaidia mwanao atoke kumdhamini.
Halo?
Nasema bila shaka uko kituo cha polisi unamsaidia kumdhamini mshikaji wako MSAMI.
Hapana, mimi niko safarini naelekea Tabora.
Ha, ina maana haukumtafuta?
Nilimtafuta mdogo wangu ambaye alikuwepo katika tukio, manake baada ya kunipigia simu kuulizwa ulizwa, kwa hiyo nikamtafuta yeye, manake ndo alikuwa yuko naye karibu, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Yaani mdogo wangu mimi kwa sababu ni promoter pia ni manager, kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi na MSAMI. Nikampigia yeye akanieleza, kwa hiyo alivyonieleza tukio lilivyokuwa, kwa hiyo nikamwambia basi jitahidini kufuatilia jamaa, mradi ijulikane kinachoendelea, nini kinachoendelea, kwa sababu mimi nasafiri na hapa ninavyoongea niko Tabora, naelekea Tabora.
Walisema ilitokea nini eneo la tukio?
Alivyonielezea mwenyewe alisema kwamba walikuwa kwenye mazingira ya bata, kwenye kuogelea sijui swimming. Kwa hiyo kuna sehemu sijui ya kuruka, unajua ile masuala yale ya kudive sijui
Ya kudai yale.
kwenye maji, katika kuruka kwenye maji wao wakatoka, unajua tayari watu wako vibe tu. Sasa kuingia wao wametoka, sasa wanapiga stori, hawana habari, wakaingia wote wame. Kwa hiyo mwana dogo wakawa wanampigia simu mwana kama dakika 40 hivi.
Yani wameingia kwenye maji wote.
Waliingia kwenye maji na kuruka kudive bwa, wakaogelea, kilikuwa kina kirefu, wakatoka. Wakina MSAMI wote wakatoka, wakawa wanaendelea tu na bata zao. Kwa hiyo pale kuendelea endelea sasa, wakawa wanamtafuta mwana yuko wapi, wakaamua wampigie simu. Simu inaita, mwana hapokei. The way ndo wanavyonihadithia dogo. Kwa Kwa hiyo sasa baada ya kama dakika kadhaa kuna mtu akaona mwili tu unaelea. Akasema jamani, mnamtafuta sio huyu. Kuja kuangalia ndio yeye, wakaenda wakamtoa kwenye maji. Kumtoa mtu design kama tayari kashakata, yani kama kwenye pua zinamtoka damu na mapovu mdomoni. Wakaona hawajui nini kilichomkuta, kwa akaamua wamkimbize hospitali. Kwenye kumkimbiza hospitali kumbe mwana alishakata moto.
Alikuwa kishafariki.
Ya tayari anashafariki.
Inasemekana, lakini
ndio inavyosemekana nilivyohadithiwa mimi na yule dogo, baada ya wewe kunipigia simu kuniuliza hilo swali. Na mimi ndo nikampigia yule kumuuliza, nikamuita, ndo akaja kunielezea hivyo. Nikamwambia basi kama hivyo, kwa sababu hilo swala sio dogo, lazima kuna askari watahitaji kujua kitu gani mpaka marehemu kimemuondoa. Uzuri na ile sehemu kumbe kulikuwa kuna amini zile Ya, kulikuwa kuna CCTV camera pale.
CCTV camera.
Kwa hiyo askari ndo nahisi walienda kuhakikisha, na kweli wakaona ni tukio na ni maji yale, hakuna mtu yote labda kama aliyotokea labda alimsukuma sijui nini. Ya.
Sasa MSAMI yeye yuko wapi mpaka sasa hivi?
MSAMI yule ndo rafiki yake, kwa hiyo lazima askari wamshikie, kwa sababu yule ndo na ndugu anajua yeye ndo alikuwa naye. Kwa hiyo sasa askari wamemshikia tu. Kwa hiyo na mimi nilichomwambia dogo, basi jitahidi kufuatilia hiyo issue. Sasa lakini dogo muoga, anahisi na yeye kama ataunganishwa kwenye kuisaidia serikali. Mwambie sasa kama hujafanya kitu mbona hamna issue yote?
Dogo kakimbia.
Hapana, yupo, hajakimbia, yupo. Na ni jana nahisi mimi nilipoondoka leo nilimwambia aende pale ili akajue MSAMI anaendeleaje kama anatoka, kwa sababu tayari mwili ushachukuliwa. Ina maana ndugu ashakubali kuchukua mwili aliponielezea. Dogo. Dogo aliponielezea ndugu, baada ya kupata ushahidi wa uhakika ndugu alikubali kuchukua mwili, wao wamesafirisha marehemu.
Kwa hiyo MSAMI yupo amezuiliwa kituo gani cha polisi?
Mimi mara mwisho niliambiwa dogo alipokuwa anawasiliana na mwanamke wake MSAMI walikuwa Oysterbay. Yaani ina maana mimi mwenyewe nisingekuwa nasafiri, ningekuwa nishaenda. Yaani na mimi ningeshajua kinachoendelea.